Poa.
Unaenjoy?
Sasa
Bwana, wageni waalikwa wako wengi sana hapa na wanakutazama. Nini ambacho unatamani kukisema wakati mtoto yuko eneo ambalo anaweza kusikia sauti yako?
Kweli nje ya maneno. Nawapenda, nampenda pia.
Bwana, kama mlivyomsikia shemeji ambaye ndio mwenye mapicha yake. Mimi naendelea na kazi ya MC, hainihusu sana.
Hapa nimefuzu. Kwa nimemaliza.
Hii inatufundisha nini? Wewe ndio mwenye shughuli yako, afu design ni kama mgeni mwaliko, alafu yeye ndo anaonekana kama ni special, ameingia na bouncer na waandishi hivi kaje?
To be honest, kwenye moyo wangu ni special. Na nataka niwaambie na wageni waalikwa kwamba yule shemeji yenu ndio special leo.
Shughuli inamhusu sana.
Yes, 100%.
Niko na mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye mtandao na leo yuko hapa, Masha Mpambe, Masha Maziwa. Hebu tukusikilize.
Niseme tu kitu kimoja, yani siku ya leo mimi nimefurahi sana kwa sababu nimefurahi kwanza Romi toka jana amesema ukweli. Kwa hiyo kwamba hata kama alikuwa na mahusiano nyuma, lakini kuna mtu ambaye alikuwa anamkosha Shishi. Umenielewa? Kwa sababu Shishi ni dada yetu na mtu ambaye tunampenda na mpaka tumekuja hapa. Mimi kama mimi mwenyewe nimekuja na zawadi kubwa ambayo nyinyi mtashangaa. Yaani nimejizatiti, nimejichana vipilipili na vitomato, niko damshi vipi na vibilimbi na hapa niko, yani nataka kuambia niko damshi. Sina ubabaifu, pasoda naangalia dumu na nipasua. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema tu usia kwa shemeji kule, akae kwa kutulia, Bible langu anajua uzuri wake, ikipanda na kushuka. Sito nikija kumkuta popote, Romi kaa kwa kutulia huko ulipo. Nitakupa vita na nitakufunika na maziwa yangu ili ushindwe kuweka. Wewe na huyo mchepuko, ole wako.
Una maisha yako, hujaja kwa Shishi kwa ajili ya kitola, umekuja kwa Shishi kwa ajili ya mapenzi. Basi kama kuna mtu anaongea, mbeze, mpuzi na usibishane naye. Wewe unyanyui vyuma wala ubebi vyuma, wewe you be strong, teke teke. Baada ya kusema hayo, najua hapa tutakula na kunywa kwa usimamizi wa Ana. Hakuna vinywaji vitakavyopungua wala hakuna baadaye tutaanza kuambiwa kwamba jinunulieni, hakuna. Bali leo ni shughuli ya Shishi baby. Shishi ni mwanamke mhangaikaji, support huyu dada. Mpe mawazo mapya. Huyu dada ana akili sana. Ana watoto wazuri, lakini ana roho nzuri vile vile. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Asanteni wageni waalikwa. Asanteni mliozamia. Maana na nyinyi ni nafasi mojawapo ya Shilole. Hamjaalikwa lakini mmekuja. Na nyinyi mkiulizwa supu mnataka ya kongolo. Hapa hakuna supu ya kongolo, kuna ya mbuzi. Asanteni vyombo vyote vya habari Tanzania. Nyinyi mmekuwa mnatusapoti na mnamsapoti Shilole pamoja na Romi. Msimwache huyu kijana. Pambanaji, mhangaikaji na still picha mzuri Tanzania. Shishi utabaki kuwa Shishi. Malkia wa nguvu Tanzania hii ni Shilole. Mwanamke mwenye kujitambua nchi hii ni Shilole. Na mwanamke mwenye usubutu nchi hii ni Shilole. Asante. Baada ya kusema hayo, thank you, thank you, thank you Shishi.
Kwa Shilole, nakumbuka siku ya kwanza kabisa amekuja anafanya interview, kipindi kilikuwa sasa hivi kimekufa, kinaitwa Mambo Yoyo. Ilikuwa ni ngoma yake ya kwanza kabisa anakuja kufanya interview, na ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu nilikuwa naona the way alikuwa amejitoa katika, okay, niko kwenye filamu sasa hivi nimeingia kwenye muziki, na unamwona kabisa ni mtu ambaye alikuwa na passion kwa kile kitu ambacho anakifanya. Akikosea ama akifanya kitu, ni mtu ambaye alikuwa, yani ukimwambia usipomwambia it's fine by her. Kwa hiyo kwa huu mwaliko ambao nimepata hapa na anapoendelea na safari yake, ni moja kati ya wanawake kwa Tanzania ambao ni ma celebrities ambao wana uthubutu wa kufanya vitu vingi sana, na ukaona na anafanya na anaweza. Hajali wewe umesema nini. What comes first is her happiness kwanza. Furaha yake ni kwanza, alafu mambo mengine mtaongea, mtafanya nini, lakini ana uthubutu wa kufanya vitu.
Maisha yake tunayafahamu alipotoka na struggle ambazo amezipata mpaka hapa alipo. Sidhani kama kuna mtu ambaye atamani kuwa mwanamke ambaye amestruggle katika maisha atamani kuwa kwenye nafasi ambayo yuko Shilole this time around. Kwa hiyo mimi nampa pongezi, aendelee kukaza buti na asante sana kwa mwaliko, na aendelee kukaza buti na mambo mengine yaendelee. Thank you for that. Happy birthday, Shishi.
Kabla hatujakata utepe kwa ajili ya surprise ambayo tunaiona hii hapa, tusikilize neno kutoka kwa Shishi. Labda inaweza ikawa ni mkopo fulani kama tulivyozoea kuona kwenye harusi za watu.
Never, never.
Karibu
Nataka nikusahihishe ya kwamba hapa hamna mkopo wala nini. Hili ni jasho langu, sababu mimi ni mwanamke mpambanaji. Nikasema I have house, I have na gari nyingine, nataka ninunue gari nyingine tena. Yani kuna vitu fulani ambavyo mimi navipenda kwenye maisha yangu. So nikajadiliana na baby, kama baby, yani ndo msimu. Kama mimi I want to do that. Akaniambia yes, do. Sababu wewe ndio unavyopenda na una fight kwa sababu ya maisha yako na watoto wako. Nini? Nikamwambia I want to buy another new car. Nikapenda gari gani? Crown new model, this one. Kanunua mpya kama unavyoiona. Nilisema tangu juzi, lakini leo kuanzia kesho nitaanza kutembea vizuri kabisa, yani itakuwa na namba kesho Jumatatu. So naomba mnipe ruksa nifungue jamani gari yangu hii. Jamani, naomba niwaambie sijaongwa, sijakopa wala sijafanya uongo mahali popote.
Wala hajafanya uongo kabisa. Maana kuna watu
Na hii gari nimenunua kwenye showroom ambayo inaeleweka.
niwaambie kwa kituo. Shishi gari ni ya kwake. Umenielewa?
Nataka niwaonyeshe.
Na anaonyesha hapa vithibitisho kwa sababu kuna wale wasanii wote muache hizo tabia zenu hatupendi. Kwa nini basi mnajifanya mmejizadia magari, maana nimejizadia nyumba. Alafu mwisho wa siku hamna gari, hamna nini, kumbe cockroach jaburu hamna kitu. Mbe. Shishi uko live unachezea bosi kwa vizuri.
Okay, nadhani umeona hizi ni document za benki ambazo nilikuwa nalipia hela. Umeziona? Nimelipa kidogo kidogo mpaka nikafikisha.
Fanya hivi, sitaki uharibu. Fanya hivi mara moja. Hivi hapa ongeza mwanga afu nashisha
Hii hapa. Yani wanaziona hizi hapa. Mmeziona? Mmeziona eh? Hizi ni document ambazo nilikuwa nalipa hela benki. Umeona?
mchukue ile.
Naomba kwanza tukate utepe, mambo mengine yataendelea. Waandishi, time hii hapa.
Vigelegele tupige mwache choyo.
1, 2, 3, twende! Naomba nisikie makofi na vigelegele vingi sana kwa mafanikio ambayo ameonyesha mwanamuziki wa kizazi kipya pamoja na mwigizaji wa filamu Tanzania Shishi Baby akienjoy gari ambayo amejizawadia mwenyewe pamoja na mpenzi wake siku ya kuzaliwa kwake leo hii hapa. Yeah. Shishi, unaamini uwepo wa Romi kwenye mahusiano yako yameweza kusababisha kuwa na mafanikio makubwa kuliko waliopita?
Yes, naamini uwepo wa Romi kwa sababu ni mwanaume alinifanya nitulie zaidi, maisha zaidi na kupambana zaidi.
Obvious, yani wakati tamaa kwa kile kitu ambacho anakiamini. Kwa hata aliponiambia kwamba nataka nijizawadie kitu, gari, nikaangalia nikaona anafaa kufanya hivyo, nikasema tufanye. Kwa kuna njia tukafanya, tukapambana huku na kule, tukakuta tumefanikisha ile. Kwa hiyo nimefurahi sana na napenda maendeleo ya Shishi kwa sababu kwa sasa hivi jinsi ilivyo, akiendelea Shishi nimeendelea mimi, nikiendelea mimi ameendelea Shishi.
Kabla ya kukata keki, naomba nisikie neno kutoka kwa Romi, atuambie chochote kuhusiana na usiku huu hapa, au vipi? Ray Jones, mkabidhi mic Romi, ana kitu cha kusema bana. Tukio zito hili. Karibu Romi.
Asante. Kabla hatujaanza kukata keki, kuna kitu kidogo nataka nifanye. Kwa hiyo kuna watu ningependa kuwaita hapa kwenye Kwenye hili jukwaa la keki kuna mawili matatu waongee, alafu ndio tuanze kukata keki. Naomba kuwakaribisha washikaji zangu kutokea Sabena. Kuna vitu ambavyo nataka mimi na wewe tushirikiane hapa katika kuviweka sawa kabla hatujaingia katika zoezi la keki.
Natoka kwa nani?
Huu mzigo ambao upo hapa unatoka kwa hawa jamaa wanaitwa Sabena Jewelers.
Muhusika ukabidhi mzigo huu.
Alright.
Je.
Shishi, hili ni jina la nani hapa chini?
Naomba tusikilizane kidogo Shishi, kabla hujasema, tusubiri kidogo. Shishi karibu.
Jina gani ile soma?
Shishi, naomba usome hapa. Huyu ni nani? Nani huyu?
Rajabu Isa.
Ni nani unayemtambua mbele yako hapa?
He's my boyfriend.
Okay. Naomba tukabidhi mzigo.
Mzigo gani dada?
Expensive.
Afu nikishaonaga vikombo kama hivi na kwaga mjinga.
Naomba unishikie hii mic afuta dakika moja.
Sawa.
Bila shaka, bila shaka.
Kabla ya keki ile baba. Mimi nakwenda kama mjumbe tu.
Ya kabla ya keki, ndio maana nikasema ili niombe.
Some hata hapa kidogo.
Naomba niombe kwa kupiga magoti na kusema kwamba Zuena Mohammed, will you marry me?
Eh? Shishi. Shishi.
Naomba nimtoe pete hii ya zamani.
Shishi. Eh?
Naomba nimtoe ya zamani.
Kazi ipo.
Sio siri, hata mimi na sweat.
Hata mimi na sweat na natetemeka.
Mungu wangu.
Jamani, angalia huku.
Hii naomba nikampe mpenzi wangu mimi sasa.
Nang'ang'ania hii jamani. Muda wako umeisha.
Uchebe alishindilia.
Yeah. Will you marry me baby?
Wewe usimalize hivi vitu. Kwani bado unayataka ya mauzo?
Ngoja basi. Kwani kuna, let me tell. Hey. Oh my God.
Bana, shughuli imeisha hiyo. Makofi mengi na vigelegele wote. Makofi na vigelegele vingi sana. Wenye chuki, wenye husda ni nani? Wale Tikino baby. Yeah. Shilole hatimaye anaingia kwenye mahusiano mapya, ndio maana anatengeneza love moja ya hatari ambayo inamfanya awe na feeling kubwa sana. Hii yote ni moja ya love ambayo ameionyesha kutokana na mahusiano mapya ambayo amekutana nayo. Mimi nakwenda kama mjumbe jamani, msije mkanihukumu kama nimeshiriki kwa lolote.
Mimi kuna za muda kidogo nilishamwambia kwamba siku ya birthday yako nitakuvalisha pete ya uchumba, lakini siku zilivyozidi kwenda nikamwambia siwezi tena kufanya hilo tukio.
Kwa hiyo mpaka anakuja kufikia kwenye, yani siku hii inafika, yeye alikuwa anajua ndo basi. Yani mpaka tunaongea mchana jana, alikuwa anajua tena mchezo umeshaisha, yani akakata tamaa akasema anyway nitajizalia tu gari yataisha. Kwa hiyo yani yeye kwenye moyo wake alishaondoa kwamba nitavalishwa pete siku yangu ya birthday. Kwa mimi nilimwambia na mimi naona nimekwama, vitu haviendi bana, mimi siwezi tena kukufanyia hiyo issue. Naweza nikakufanyia mwakani ama siku nyingine yoyote. Kwa hiyo amekuja hapa anajua tunakata keki na anafungua nini yake, anazindua video yake, mchezo unakuwa umeisha. Kwa hiyo hii imekuwa kama surprise ya ukweli kabisa na ndio kitu ambacho nilikuwa nataka, kwa sababu kama mimi na yeye tungepanga na hisi hata kushtuka kwake kungekuwa so vile. So nimeona the way alivyo feel, amehisi. Mimi nampenda sana Shishi na namtakia maisha marefu na baraka. Na yani napenda, I don't know what to say, but nampenda sana huyu mwanamke. She's yani yuko so lovable na ni mtu ambaye anajua anachokifanya katika maisha. Nampenda sana. I love you baby.
Okay. Habari, tunakuja kwenye swala la kukata keki. Romi, ile pete uliovua unajua ni ya nini?
Ile sijui ilikuwa nini.
Ile pete ni ya nini alovua Romi?
Sitaki hata kuisema, lakini bora nishaivua. Hilo ndio naweza kusema.
Makofi mengi tafadhali. Mimi jamani ni mjumbe jamani. Haya. Ray Jones, karibu sana kwenye utaratibu kata keki, tumalize mchongo huu kila mtu aka. Tunaendelea na utaratibu wetu ambao umetuleta usiku huu hapa. Hivyo vitu vingine ilikuwa ni mbanga fulani hivi ambazo zimeweza kutukutanisha. Shemeji kutoka kwa Chege Chigunda pia ni shuhuda wa tukio hili hapa, na anaamini kabisa hawezi kukutana na hayo mambo ya kwamba mabadiliko ya pete kwenye vidole na nini.
Birthday to you.
Happy birthday today.
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday. Lina, kokote ulipo tunakuomba uje mbele.
Birthday to you.
Sema sema.
Happy birthday to you.
Lina, kokote ulipo, ukiwa kama rafiki wa karibu kabisa wa Shishi baby,
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
tegemee.
Birthday to you.
Okay, Romi, tusikilize sisi ambao tunakwenda kama ndo waandamizi. Chukua keki na wewe mlishe mpenzi wako, mkeo mtarajiwa. Ndoa ishaharibika hii. Wa watu tofauti tofauti, lakini kwa sasa hivi naomba nimwite Lina kwa niaba ya wasanii wote Tanzania